Oh yes, karibu sana mpenzi mtazamaji Big Talent TZ kuendelea kupata updates mbalimbali za videos ambazo ninakuwa ninaziweka hapa na jinsi gani unaweza ukazitumia na kuenjoy. Vile vile usiache kusubscribe, endelea kulike, endelea kucomment kwa kile ambacho utakuwa unaendelea kukiona hapa na uendelee kupata updates mbalimbali za videos ambazo nakuwa naziweka katika Big Talent Channel. Leo tutaenda kuangalia jinsi gani unaweza kutumia akaunti yako ya YouTube, jinsi ya kufungua na kuendelea kuposti katika channel yako ya YouTube na kupata ads, nikimaanisha matangazo ambayo yatakuwezesha wewe sasa kulipwa kupitia akaunti yako ya YouTube. So moja kwa moja tunaweza tukaingia kwenye akaunti yetu na kuanza kuona jinsi gani unaweza ukajiunga na kuanza kutumia akaunti yako ya YouTube. So tunaweza tukaingia, inabidi uwe na ile faili ambayo ni la YouTube. Kwa hiyo utalibonyeza ile faili la YouTube, utaingia ndani. Baada ya kuingia ndani, utakuja katika hizi sehemu za juu hapo, utakuja sehemu ya kulia ambayo ina kipicha hii. Kwa mtu ambaye ni mara yako ya kwanza hujafungua hii akaunti ya YouTube, hiki sehemu kitakuwa kina andishi la kwanza la neno la jina lako, kama utakuwa tayari una Google account, Gmail nikimaanisha. Kama utakuwa hauna Gmail account, hii sehemu haitakuwa na picha wala itakuwa ina hiyo herufi ya jina lako. Lakini kama utakuwa tayari una Gmail account itakuwa na herufi ya jina lako. Na kama tayari utakuwa umeshajiunga na Gmail account hii, na tayari una YouTube account, then itakuja na picha yako kabisa ambayo utakuwa umeweka. So kwa mara ya kwanza na utakuta tu hii sehemu ni tupu. Kwa bonyeza hapa. Then baada ya kuingia ndani utakutana na sehemu ambayo imeandikwa your channel kama unavyoweza kuona. Baada ya kuandika your channel utabonyeza ile sehemu ambayo imeandikwa your channel. So, okay, baada ya kuwa umebonyeza sehemu ambayo imeandikwa your channel, kama tayari una YouTube account itakuja hivi. Kama bado hauna YouTube account, hii sehemu haitatokea, itakuja sehemu ambayo imeandika create account. Ikimaanisha labda hauna Gmail account, kwa hiyo itakwambia uandike maneno ambayo yapo katika Gmail yako. Kama hauna utaambiwa create mpya. Then itakupeleka kwenye mambo ambayo uta create. Baada ya kumaliza ku create, chini kabisa utakuta sehemu ambayo imeandikwa start your channel. Kwa hiyo utabonyeza pale sehemu ya start na then itakuwa tayari imesha create. Kwa mara ya kwanza itakuwa ume create kwa mtindo huu. Then baada ya kumaliza ku create kwa mtindo huu itakuja kama hivi. Sasa itabidi uende ukaweke hii sehemu ambayo ni cover art pamoja na hii picha yako hapa. Kwa hii sehemu ambayo utaweka picha ni sehemu tofauti kabisa. Kwa utatoka hapa kwenye ile file baada ya kuwa umecreate. Okay, utakuja sehemu ambayo utakuja menu yako, utafungua menu yako, then utakuja kwenye file ambayo limeandikwa Chrome. Ili faili lipo kwenye simu za watu wengi sana, kwa hiyo utaibonyeza, na hili ni faili la Google. Kwa hiyo utabonyeza ili faili Chrome, yani linakuwezesha kusearch. Kwa baada ya kubonyeza hapo utakuja hapa kwenye sehemu ya search, uta search YouTube. Oh sorry. Utakuja hapo then uta search YouTube com, kwa utabonyeza uta search YouTube. Okay, kama unavyoweza kuona itakuwa imefunguka kwa mtindo huu. Sasa tutasubiri imalize kabisa kufunguka, alafu tutaingia. Usiache kusubscribe, usiache kucomment kwa kile ambacho utakuwa unakiona na kimekupendeza, na vile vile uta like ili kuonyesha kwamba jinsi gani upo pamoja na mimi ambaye nina kuelekeza jinsi gani unaweza kutumia hizi application. Kwa baada ya kumaliza itafunguka kama hivi, then unaweza uka zoom kidogo, lakini angalia usije ukabonyeza video yoyote. Unaweza uka zoom kidogo, then utaita, oh shit. Okay, tunaweza tukarudi, sorry, tumebonyeza hapo. Unaweza ukarudi kidogo. Okay.
Baada ya kuwa umeizoom utaivuta mpaka sehemu ambayo ni kwenye kona hapa upande wa kulia kuna ile picha yako tena imekuja. Kwa utaibonyeza hii picha. Okay. Then baada ya kubonyeza hii picha tutaacha irodi kidogo na itakuja option kama hizo. Kwa utakuja moja kwa moja sehemu ambayo imeandika setting. Kama unavyoweza kuiona setting ni hii hapa. Hii hapa setting. Kwa utaibonyeza hii setting. Utaiacha irodi kidogo setting, then itakuwa imefunguka. Okay. Kwa mara ya kwanza ukishabonyeza hii setting, itakuja kama hivi kama unavyoweza kuona, na itaelekeza hapa jinsi gani sasa unaweza uka create ile cover art, yani ile cover ya account yako pamoja na ile picha yako. Kwa hiyo itakuja kama hivi. Baada ya kuja kama hivi, kuna maandishi ambayo yatakuja hapa. Moja litakuwa limeandika customize your channel, nadhani lingine litaandika okay. Kwa sasa kwa kuwa tayari nina channel, yale maneno yatahamia kwenye channel yangu, ila wewe utakuja utabidi uje hapa setting. Naweza nikakuonesha yale maneno ambayo yatatokea na wapi utabonyeza. Okay, yale maneno ambayo yatatokea pale kwenye setting yatatokea kama hivi: YouTube Studio, customize your channel. Kwa baada ya kuja hivi, wewe utabonyeza hapa kwenye customize your channel ili kuweka hii cover pamoja na hii picha yako. Kwa baada ya kufunguka kinamna hii, unaweza ukazoom kidogo ili kuendelea ku customize. Kwa utaangalia hii sehemu ambayo ni ya picha ya cover. Hii sehemu ya picha ya cover imetokea kikalamu kama unavyoweza kukiona hapa pembeni. Unaweza utakibonyeza kikalamu, then utaweka hii cover art yako, utaenda kwenye mafaili yako, then utaiweka, itakwambia size ambayo unataka hii picha iwe nayo. Na vile vile una hapa kikalamu kingine kama unachokiona kwenye hii picha. Kwa utabonyeza na itaenda kwenye picha yako na utaiweka hapo. Na hapo ndo utakuwa tayari una ile picha ambayo pale juu kama unavyoweza kuona hapa kwenye kikisehemu hapa. Kwa baada ya kumaliza hapo, then hapo utakuwa kwenye hatua za kwanza za kufungua channel yako zitakuwa tayari. Kwa utazisave hizo nani picha, na then sasa hapo channel yako itakuwa tayari kwa kuanza kuposti videos. Okay. Hapo ni hatua ya mwanzo pale jinsi gani unaweza ukaweka picha zako na then utaanza kuposti video zako. Okay. Kwenye upande huu wa hatua ya kwanza kabisa, ningependa kumalizia kwa kusema kwamba uwe na Gmail account ili ikuwezeshe kufungua account yako, na vile vile na kitu ambacho kitakuwezesha wewe internet kuwa nzuri ili kuwezesha kuingia kwa haraka katika hizi sehemu. Na vile vile hii ni kwenye simu yako, una uwezo wa kufungua kwenye simu yako hii channel yako. So kwa hatua ya kwanza hii, baada ya kuwa umeweka cover art kwenye YouTube channel, kwenye YouTube file yako, nadhani utakuta kama hivyo itakuwa imekaa hapa cover art pamoja na ile picha yako. So tutakuja kwenye sehemu ya pili, jinsi gani sasa unaweza ukaposti video zako, na vile vile unaweza ukaona sehemu ya subscribe pamoja na watu jinsi gani unaweza ukalike. Okay. Mpaka wakati mwingine tutaendelea na sehemu ya pili ya jinsi gani unaweza uka post videos.